Juma hakuwa na chochote cha kujivunia. Alivaa nguo zilizochanika chanika, rangi zake zikiwa zimefifia kwa kuoshwa mara nyingi. Miguu yake ilikuwa imezoea ndala zilizoisha. Lakini licha ya umaskini wake, Juma alikuwa na kitu ambacho watu wengi hawakuwa nacho. Alikuwa na roho safi. Kila asubuhi, kabla ya watu kuamka, Juma alikuwa tayari barabarani akitafuta vibarua. Alibeba mizigo sokoni, alifagia maduka na nyumba za watu, na pia alifanya kazi za kusaidia mafundi ili apate angalau chakula cha siku. Ndani ya moyo wake kulikuwa na siri moja kubwa. Alikuwa akimpenda sana binti mmoja wa kitajiri aliyejulikana kwa jina la Neema.
Binti huyo wa familia tajiri iliyojulikana mtaani. Walikuwa na nyumba kubwa yenye geti la umeme, magari mawili na kila kitu ambacho Juma hakuweza hata kukiwazia. Neema alikuwa mzuri, msomi na amezoea maisha ya starehe, lakini pia alikuwa na kiburi cha pesa. Kila siku Juma alipomwona Neema akitoka nyumbani kwao, moyo wake ulikuwa unaruka. Hakuwa na zawadi, hakuwa na hela, hakuwa na maneno ya kifahari, lakini alikuwa na upendo wa dhati. Aliwahi kumpa Neema maua aliyochuma mwenyewe porini. Neema alimtazama, akacheka kwa dharau na kumwambia kwamba wewe hata hujui kuvaa vizuri, unathubutuje kunipenda?
Maneno hayo yalimchoma sana Juma, lakini hakujibu kwa hasira. Alitabasamu kimya kimya na kuondoka. Watu walimcheka, marafiki wa Neema walimtania waziwazi. Wazazi wa Neema walimuita maskini asiye na future. Lakini Juma aliendelea kumpenda, hakumtusi wala kumjibu vibaya, hakuwahi hata kumlazimisha. Aliomba kimya kimya, akimtakia mema. Siku moja usiku, janga kubwa lilitokea. Moto mkubwa ulizuka kwenye nyumba ya kina Neema. Moto uliteketeza kila kitu. Nyumba ile ya kifahari ikawa majivu, magari yakateketea, mali zote zikapotea. Wazazi wa Neema walipoteza kila kitu walichokuwa nacho. Biashara zilianguka, akiba ikaisha. Marafiki waliokuwa wakizunguka kwa sababu ya pesa wote walitoweka. Kutoka maisha ya kifahari, Neema na familia yake walijikuta katika umaskini wa ghafla. Walihamia kwenye kijumba cha udongo kisicho na umeme wa uhakika wala maji ya bomba. Neema alianza kujua uchungu wa maisha.
Wakati Neema anazama kwenye mateso, maisha ya Juma nayo yalikuwa yanachukua mkondo tofauti bila yeye kujua. Kanisa moja lililokuwa karibu lilimwona Juma kwa muda mrefu. Unyenyekevu wake, kujitoa kwake kusaidia wengine bila malipo, na tabia yake ya kusaidia hata akiwa hana. Padri mmoja aliona kitu ndani ya Juma. Kupitia udhamini wa kanisa, Juma alipata sponsa ya kwenda kusoma nje ya nchi. Ilikuwa nafasi ya adimu, elimu, makazi na kila kitu kikilipiwa. Siku alipoondoka alikuwa bado yule yule, nguo za kawaida, lakini macho yaliyojaa matumaini. Miaka 6 ikapita, na ndipo Juma alirudi nchini akiwa mtu mpya, akiwa amesoma, amekomaa na amejijenga kwa busara. Siku moja alipita kwenye mtaa wao wa zamani, akasimama ghafla, akamwona Neema. Hakuwa yule Neema wa zamani. Nguo zake zilikuwa za kawaida sana, uso wake ulikuwa umechoka. Alikuwa amekaa nje ya kanyumba ka udongo akifua nguo kwa mikono. Neema alimwangalia Juma, akamstukia, hakuamini macho yake.
Neema alisimama kwa mshituko mkubwa na huku macho yake yakijaa machozi. Alipiga magoti na kumwambia Juma, "Juma, naomba unisamehe." Alikiri dharau zake, alikiri kiburi chake, alikiri jinsi alivyoumiza moyo wa mtu aliyempenda kwa dhati. Juma alisimama kimya, hakusema chochote kwa muda. Kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Nilikuonyesha mapenzi ya kweli wakati nilikuwa sina kitu. Leo ninaweza kuwa na mengi, lakini moyo wangu bado ni ule ule." Juma alimsaidia, hakurejesha kisasi. Aliwasaidia wazazi wa Neema kuanza upya maisha, lakini alifanya uamuzi mmoja mzito. Mapenzi ya kweli hayalazimishwi na huruma. Alimsamehe Neema kama binadamu, lakini akaamua kuendelea na maisha yake, akitafuta mtu atakayempenda bila kuangalia alichonacho, bali alivyo. Na huu ndio mwisho wa stori yetu. Kama kuna kitu umejifunza, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuleta stori nzuri nzuri. Asanteni sana.